Leo nimekuja tena na idea nyingine. In fact ni idea ambayo nilikuwa nayo kwa muda mrefu sana. Nakumbuka ilianza kuja mwaka jana. Kuna kipindi nilikuwa nimekaa, nikawa najaribu kuangalia maisha yetu ya kila siku ambayo tunaishi, nikawa najaribu kuangalia na jinsi ambavyo tuliishi shuleni. Na nafahamu asilimia kubwa watu ambao wanafuatilia video zangu walipita shuleni, either mtu alifika mpaka kidato cha 4, wengine mpaka kidato cha 6, wengine mpaka wamemaliza vyuo. Kwa hiyo wana ile test ya shule ikoje, wana ile test ya maisha ya shule yakoje. Kwa hiyo katika kufikiria nikaona kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavifanya shuleni au tulikuwa tunafundishwa shuleni tuvifanye na maisha yetu ya sasa hivi, basi kuna kama tukiamua kuvitumia tena tukaunganisha, tukaweka muunganiko fulani, inawezekana kabisa tukapiga hatua katika maisha. Kivipi? Naamini kabisa kuna baadhi ya watu wameshakwambia kwamba akili uliokuwa unaitumia shuleni kufaulu sio ambayo inahitajika mtaani. Kuna watu wamekuvunja moyo kwamba mfumo wa elimu wa Tanzania ni mfumo ambao mbovu, kwamba hakusaidii sijui kujiajiri au kusaidii kufanikiwa. Lakini ukiangalia kwenye positive side, kuna vitu vingi ambavyo mfumo wa elimu wa Tanzania umevibeba ambavyo vina manufaa makubwa sana, vilikuwa vinatupa fundamentals of life, misingi ya maisha. Kwa hiyo mwaka jana mwezi wa 10 nikapata idea kwa nini nisianzishe series ya ambapo nitakuwa na upload episode za jinsi ya kufanya integration ya maisha ya shuleni na maisha ya huku mtaani. Umeona? Nikawa nimewaza hivyo na nikapata jina kwamba niite hiyo playlist kwenye channel yangu iwe inaitwa The Power of Integration, kwamba ile nguvu ya kuleta muunganiko, kwa sababu nilikuwa naangalia Google hapa chap chap, nikagundua kwamba integration, wanasema simple definition ni ile process ya ku bring together separate things or people, kwamba unapounganisha vitu basi umefanya integration. Kwa na sisi sasa kama watu ambao labda tulipitia shuleni, kama ulibahatika kupita shuleni, ni wakati sasa wa kufanya integration ya vile vitu, yani yale maisha ya shuleni na maisha ya huku mtaani, sawa? Na hii itatusaidia pia kuona tulinufaika na shule, kwa sababu watu wengi baada ya kuwa maisha yamewapiga mtaani wanaamini kwamba shuleni walipoteza muda, wanaamini kwamba mfumo wa elimu wa Tanzania ni mbaya. Inawezekana sawa na mapungufu yake, lakini kwangu mimi nimeamua niuangalie katika mfumo au katika mlengo chanya zaidi. Na kitu chochote katika maisha ukianza kukiangalia katika upande chanya, lazima tu utanufaika nacho. Lakini kama utakiangalia katika mfumo hasi, hakuna njia hicho kitu kitakuletea manufaa. Kwa hiyo sasa na sisi tuanze kuangalia mfumo wa elimu wa Tanzania pamoja na maisha kwa ujumla, kwa sababu naamini kabisa asilimia kubwa ya watu ambao wanakosoa mfumo wa elimu hawatawajua mfumo wa elimu ukoje. Ni kwa sababu tu wanaona walisoma lakini hawajafanikiwa yale mafanikio ambayo walihisi elimu itawapatia, basi wakaanza na wenyewe wakaingia kwenye mkumbo wa kukosoa mfumo wa elimu, lakini kiuhalisia hawajui hata mfumo ni nini. Hata ukiwaambia wafanye marekebisho wapi au yaanzie wapi, hawafahamu. Wanachotaka au wanachoamini kwamba basi mfumo wa elimu uwe mzuri ni kwamba mtu ukimaliza chuo au ukimaliza shule uajiriwe uwe na fedha nyingi. Lakini kuna vitu vidogo vidogo vingi ambavyo tulijifunza kule shuleni ambavyo kama mtu ukiwa smart enough ukafocus kwenye hivyo vitu na ukavi-apply kwenye maisha yako sasa hivi, popote ulipo, kama unafanya kazi au unafanya biashara, basi vinaweza vikakuletea matokeo makubwa mno ambayo hata mwenyewe unaweza ukashangaa. Unaona? Kwa hiyo sasa ni kualike kuanzia sasa hivi, kwa sababu hii ndio kama introduction ya series yetu ya Powerful Integration. Ni kualike uchukue kipindi hiki au muda huu kuondoa ile negativity kuhusu mfumo wa elimu ya Tanzania. So baada ya hapo basi tutaanza kuenjoy. Kuna vitu vingi sana vya kuintegrate. For instance, unakumbuka ukiwa shuleni ulikuwa unaambiwa labda uwahi shuleni. Ni kitu ambacho hata kazini unatakiwa kufanya hivyo hivyo. Ni kitu ambacho hata kwenye biashara unatakiwa kufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni basic. So nitaendelea kuja na vitu mbalimbali vinavyoonyesha jinsi tunavyoweza kuintegrate vitu tulivyojifunza shuleni au matukio tuliyofanya, kwa sababu sio vitu vyote tulivyofundishwa. Kuna vingine tulifanya wenyewe bila kufundishwa, lakini lengo letu lilikuwa ni kufaulu. Umeona? Lakini hata sasa hivi unaweza ukavi-apply na ukapiga hatua. Lakini kitu cha pili, kama bado hujasubscribe, na kushauri Na kushauri usubscribe kwenye channel yangu ya YouTube kwa sababu kuna video zaidi ya 50 mpaka sasa zenye mafundisho mbalimbali, lakini pia kuna playlist karibu tano za topic mbalimbali unaweza ukajifunza kule, na hii inaenda kuwa nafikiri playlist inaweza kuwa ya sita. Umeona? Kwa hiyo usisahau ku subscribe, turn on notification kwa hata nikiupload video, nikianza kuupload hizi video za Power of Integration, pia utakuwa na uwezo wa kuwa mtu wa kwanza kuziona. Kazi ni kwako, usahau kusubscribe, lakini pia ni vizuri kushare na rafiki zako. Una share link ya channel, una share link ya video ili na wenzako pia waweze kujifunza. Umeona? Usishare tu memes, usishare tu video za vichekesho, wape pia mafunzo. Yani tengeneza mazingira kwamba mtu akiangalia status yako kwenye WhatsApp au kwenye Instagram aseme kitu fulani mimi kwenye maisha nimekifanikisha kwa sababu kuna siku niliangalia status ya mtu fulani nikakutana na ujumbe fulani. Kwa hiyo ndo mwaliko wangu, get ready for the new series ya Power of Integration. Asante na usisahau kusubscribe. Mpaka wakati ujao.